Naye kinara wa chama cha ODM Raila Odinga ameendelea na ziara zake maeneo tofauti nchini huku akiitaka serikali kutatua kwa haraka mvutano unaogubika sekta ya afya ya bima ya SHA. Raila aliyekuwa katika kaunti za Kisii na Narok pia ametaka mikakati zaidi kuwekwa kukabili ufisadi. Crispin Otieno ana mengi zaidi.
Baada ya ziara yake katika eneo la kaskazini mwa nchi siku ya Jumatano, kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga alielekea katika kaunti za Kisii na Narok.
Tusimame kwa heshima.
Odinga alifanya kikao cha faragha na viongozi wa chama hicho kutoka Kisii na Nyamira katika kituo cha mafunzo ya wakulima mjini Kisii.
Huyu ni
Na baada ya saa 6 mkutano ulikamilika na yaliyozungumziwa kuwekwa peupe.
The leadership here have expressed their concerns about many things that are affecting the Kenyan people. They've talked about this health care system, this SHA, which is having serious challenges as things stand today.
Odinga aidha amedokeza kuwa licha ya kuwa taifa linakumbwa na changamoto kadhaa, ameomba ushirikiano wa makundi tofauti.
I'm going to say which way we want to go, but generally, our country has reached this place because of lack of proper attention to critical issues.
He may not go to all the 47 counties, but he has sampled few, and those views will inform him going forward how we are going to engage with the national government, as it were.
ODM.
Mkutano sawia ukifanyika katika kaunti ya Narok, ambapo swala la kupigwa jeki kifedha kwa serikali za ugatuzi, vita dhidi ya ufisadi na usalama mpakani Transmara na Kisii yakiwa baadhi ya masuala yaliyozungumziwa.
They have given me their views. They have talked very candidly and very frankly about issues that are affecting them as a people.
And we have given Baba our blessings so that he can be able to proceed and do what he knows is the right thing.
Baada ya mikutano hiyo, Raila anatarajiwa kufanya kikao sawia na viongozi wakuu wa chama cha ODM jijini Nairobi. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen.